Akizungumza na wafanyabiashara wa simu za viganjani pamoja na mafundi simu kwa niaba ya kaimu mkurugenzi wa TCRA, mkurugenzi wa masuala ya watumiaji wa huduma za mawasiliano Dr. Reynold Mfungahema amesema ni kosa la jinai kufanya utundu utakaowezesha simu hizo kuweza kufanya kazi kwa kuwa madhara yake ni makubwa na sheria itachukua mkondo wake.
Na ningependa kutoa rai hii kwa ndugu wa Tanzania, mafundi na watu wote ambao wanaweza kufikiri wakafanya utundu au wakafanya tofauti kusudi kuzuia uzimaji wa simu au simu feki ziweze kufanya kazi, ni kosa la jinai na sheria itachukua mkondo wake.
Aidha, ametoa angalizo kwa wananchi wanapotaka kununua simu sahihi za kiganjani wanunue kwenye maduka yanayokubalika na wahakikishe simu hizo zina namba tambulishi, yaani IMEI, pamoja na kupewa dhamana ya matumizi ya simu za kiganjani ya angalau mwaka mmoja.
Wito wangu kwanza kwa makundi mbalimbali. Kwanza kwa mtu ambaye ni unataka kununua simu, sasa ni wakati mwafaka, chukua tahadhari, nunua sehemu ambayo inatakiwa, cheki IMEI ipo, cheki kama ni original, dai receipt, dai warranty angalau wa mwaka mmoja. Usikubali kudanganywa na mtu ambaye ni fundi. Kwa mafundi ambao wana ujuzi kidogo wa kuflash simu, basi ile ni kosa la jinai, wasifanye hivyo, wasije wakapata matatizo, kwa sababu sheria itachukua mkondo wake.
Baadhi ya wamiliki wa maduka ya simu za kiganjani na mafundi simu wamepongeza jitihada za serikali za kuondoa simu feki katika mzunguko wa biashara kutokana na kuathiri mapato na kufanya kushuka kwa biashara za simu.
Tuwe makini kuweza kuangalia simu original na tusikimbilie simu feki, kwa sababu simu feki hazina ubora kwa mtumiaji na haziwezi kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tununue simu original ambazo zinaweza zikawa na manufaa kwa muda mrefu na ubora kwa mtumiaji pia.
Kwa sababu Watanzania nao wataamka kuweza kutumia original kuliko vile vitu ambavyo wamezoea zamani kutumia kitu ambacho kina fake. Unaweza kutumia like 1 week, 2 weeks, unaenda kununua tena. Unapokuwa na original things unatumia kwa muda mrefu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.